Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui
Oa mwanangu sana.
Ndio?
Mkeka huu ukitoboa huu, siji kubeti tena. Nitatafuta biashara yoyote niende kafanya, lakini siji kubeti.
Thubutu. Wewe wacha kubeti wewe. Kwa jinsi ulivyobobea katika huu mchezo. Ah, sio kweli.
Sasa wewe uamini nini?
Mimi sinakwambia.
Hivi kwa mfano nyinyi mkauza ile nyumba yenu ya barabarani, wewe utakuja kubeti?
Ah, mimi nakuja hapa kama kawaida. Mimi sinakwambia.
Oya, Kiga. Eti huyu jamaa wakiuza nyumba yao ile ya barabarani atakuja kubeti hapa?
Ah, nyi mnamzungumzia Kanumba? Kanumba amekufa zamani gani? Cha msingi tumuombe dua kwa sababu safari yake ndo safari yetu wote, ametangulia, si tutafuatia.
Sio Kanumba.
Kumbe nani?
Nyumba, huyu bwana wakiuza nyumba yao ya barabarani atakuja kubeti hapa?
Ah, nimekuelewa tatizo lako, unaongea kidogo kidogo afu sikii. Aje huyu kubeti, muda wote kuwa anaendesha makalio nani huyo. Aje huku huyo.
Chuse.
Malizia Bill Gates ili wanifollow vizuri man.
Unavyojipodoa mwanangu zaidi ya mtu wa kike yani.
Na ndo maana gerezani napeta kama Tupac au Whitney Houston. Mimi ni mrembo man, usinitishe.
Ajita mrembo gerezani anapeta.
Mlembo anajipodoa. Mzee wa maswaga.
Nani kwa anajifanya kajipodoa kushinda Salome. Na kweli kajipodoa kapodoka podoa. Tampigia mluzi huyo.
Tuti mami. Hey. Ni swaga man. Come, come, come. I'm so sorry. Yani kiukweli, yani rafiki yako amepata bahati ya kupendwa na mtu kama mimi. Big star. You know what I'm saying? So sihitaji kutadi tadi. Nahitaji uweke number. Plate number.
Chuse, hivi una akili wewe?
Yes man. Mimi ni shetanias man, sio genius.
Mimi naona. Ina maana muda wote unaoka kijiweni, kila mwanamke anayepita unamtaka wewe. Kila mwanamke anayepita unamtaka wewe. Ungejiongeza muda wa kufanya kazi, si ungeonekana Mtanzania halisi? Maana rais wetu kasema hapa kazi tunasiofanya kazi hali. Na wewe mwaka huu lazima nitakushika mkono. Mimi nakwambia wewe ndo wa kwanza. Kwa sababu unajiendekeza.
Tizo mimi ni Mr. Broiler man. Mimi ni laini, siwezi kufanya kazi.
Sasa ndo nakwambia habari ndo hiyo, nakushika mkono Chuse.
Shogangu, mbona mmeachana vizuri sana saizi, ugomvi vipi?
Msiba unakuhusu ndugu yangu. Anakutaka.
Umeshindwa kuniface me direct, unaagizia haya nitongoze.
Yani kiukweli sauti yako inanipa appetite ya kukimbilia ATM. You know what I'm saying? Alafu kama ukamka ananiambia kazitoe, kazitoe, kazitoe. Alafu ukiacha body na face yako ni hizi six packs zako zinanifanya niwe hoi nyanga nyanga zaidi ya Shilole baby. You know what I'm saying? So umebaki wewe tu kunikubalia man.
Hivi kwa muonekano wako unaendana kuwa na mwanamke kama mimi?
Of course.
Hebu nitizame.
Wow.
Mimi sio type yako. Ili gari la hama mahitaji yako yako juu zaidi ya Kalina.
Oh my God.
Achana na mimi. Kajipange.
Unanijazia nzi man. Kida lipo.
Jamani.
Kala la macho.
Shoga yangu mbona kaka anapotembea? Yuko hapa.
Sasa wewe nikwambie kazaliwa mzima kwa mama yake. Ubishao tu ndio unamponza shoga yangu.
Mungu wangu.
Mjini tena.
Safari yetu tayari ishaingia gundu mwanangu.
Hilo nalo neno. Endelea niunganishe vitakuwa.
Sijifanya visa mina wivu na kupata kuteka mina wivu. Ah, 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 ah.
Shemeji.
Sina wivu.
Mambo?
Poa, inakuwaje?
Safi mzima.
Mzima unaongea sauti kubwa mpaka unaniumiza masikio.
Mimi tena naongea sauti kubwa.
Unasema?
Naongea mbona naongea kawaida tu.
Ah, niambie.
Chuse yupo?
Mzee wa hivi? Ah, Nimemuona hapo kavaa kapendeza, si anaenda kunyanyua vyuma huko.
Sasa shemu, nikuulize swali.
Mm. Mi
Nikuulize swali?
na swali.
Sijasema kwamba wewe una swali. Mimi nimesema nikuulize swali.
Niulize.
Ehe. Hivi shemu, eti Chusi ananipenda kweli? Alafu huwa ananitajia sana hapa maskani kwenu?
Yaani kukutaja wewe? Nakutaja lakini simsikii kukutaja sana. Kama Mwajuma Kituko. Mwajuma Kituko ndo nampenda. Afu jamaa na mademu yule. Ana mademu kweli. Anasema sijui wewe baili. Sasa mimi nikaa sina uhakika kubishana naye. Sasa mimi nataka nijue shemeji yangu kweli wewe baili? Hebu nipe 5,000 kwanza. Mimi niko nabishana naye. Wewe sio baili. Asante shemeji yangu. Yaani Mwajuma Kituko kwako yeye aingia hata kidogo. We mzuri. Mwajuma Kishepu yani kimekondeana Mwajuma Kituko. Afu ana hata shepu. Ana afu mbaili. Yaani endani na wewe bora kidogo na mshepu. Yaani uko vizuri. Uko vizuri. Shemeji. Mjini mipango ukiseti tulalinja. Kwa niendelee kula zangu burudani mie.
Bye. Bye.
Wewe, naomba uniambie Mwajuma Kituko ndo nani?
Hey baby. Wow, umesurprise masikio yangu. Mwajuma Kituko itakuwa ni dawa ya tende au dawa ya kifua kikuu. You know what I'm saying, baby?
Hivi siku hizi unautana na mimi? Nakuuliza unautana na mimi? Sasa nataka uniambie Mwajuma Kituko ndo nani?
Tatizo sijakaa sana Tanzania man, nimekaa United States of India. Na ndio maana majina kama haya nashindwa kuwatambua man. You know what I'm saying, baby? Alafu kule state kwetu wanakuonea wivu man. Yaani jinsi ulivyo mtoto mzuri kama wewe, kuwa na big star kama mimi. Yaani wanakuwa wanaona gere cause mimi ni mzee wa kutupia kama J Modo. Hazi yangu ipo juu zaidi ya Diamond Platnumz. Platinum? No. Diamond Platnumz. You know what I'm saying, baby? Ndio maana anakupa maneno ombea ombea.
Lakini kweli. Sasa baby, pale mtaani kwetu pale kuna vijana wawili wananitongoza tongoza. Yupo Kiukali na Ustazi Aridi.
Yeah.
Sasa leo nataka twende ukawaonyeshe, wapige japo tangu mbili tatu.
Oh, baby, baby, umenishusha. Sinyanyui chuma ili nipambane na Panya Road, man. You know what I'm saying? Nanyanyua chuma ili bodi yangu ivutie warembo kama wewe. So hey, move.
Niambie.
Safi kwema.
Shoga yangu mguu wako wa mkulima.
Eti?
Maana nimetoka kwa mafreshi kununua viguu vyako huko nijisongeshe kiugali. Ila tuachane nayo. Umependezaje?
Shoga, nagharamiwa bibi we.
Kwa ndo mweupe hivi.
Shoga, mguu wako.
Nipe kashda.
Hai kujangalia huko vipi? Nimekufuata mama ngutoe out.
We.
Yule bwana wangu yule alinunulia hii simu na mpaka unaona mimi napendeza hivi. Leo kanipigia simu kwenye miji ya watu tukalebata.
Hongera. Kwa hiyo kinachojili?
Shoga yangu ndio nimekufuata tuondoke wote.
Mama, shoga yangu nikifika huko, yani ninaagiza kidali.
Shoga yangu utanitia aibu. Twende leo ka surprise tumbo. Baada ya kidali kuku mzima.
We, na nilipokuwa sina allergy nao, sio siri.
Mbona atakoma?
Watakoma kweli kweli.
Yaani agizia unavyotaka. Mbona yule bwana yuko vizuri?
Subiri basi niweke vipigo.
Weka shoga yangu.
Na humu ndani kulivyokuwa kuna panya shoga yangu, mbona
Sasa shoga yangu nawe pesa cha kijola kizuri.
hichi eh?
Ndio sana kwa kiga hiyo. Shoga yangu lazima nitakikata leo. Hicho.
Usijali.
Lazima nikikate.
Na unapoingia kazini hatari.
Chezea.
Makidala nitoe nguo zangu hizo. Hatari.
Doli doli Sambuela, doli doli Sambuela, doli doli.
Yaani baby unajua kuimba vizuri.
Yeah, wanasema napenda kujisifu lakini sio kweli.
Cause geto langu mimi ni kama la marehemu Albert Mangwair. Studio ndani, choo ndani, counter ndani. Utake nini ukose baby? Kiss to me baby. Wow, choose a bill get me clays. Let's go baby. Hey, kiso mdogo wangu. Leo umepata bahati ya kuona na mtoto mkali kama Beyonce ama Beyonce. Napenda sana kuweka na swali. So, nilikuwa nahitaji key niweze kumpumzisha. Nahitaji kumpa madini, nahitaji kumpa material man.
Kwa hiyo nataka kumpa madini humu ndani, sio?
Of course man.
Hivi Chuse, wewe ni kijana wa aina gani ambaye hupendi kujishughulisha? Kutwa kucha unabadilisha wanawake tu, wanakusaidia nini hao? Haya, ukimtazama kafanana na Beyonce huyo.
Yeah, kwa mbali.
Acha ujinga, fanya kazi. Mbona mimi sichagui kazi? Kazi yote nafanya, kubeba zege, kuzoa taka, hadi sometimes kuzibua mashimo ya vyoo. Hiyo yote napambana mtoto wa kiume ili nipate doo. Kodi ya nyumba tunadaiwa hapa. Lakini wewe hujali wala nini. Unaona raha tu kupendeza kwa nguo zangu. Sikia, Chuse, soksi zangu hizo angalia, utazitoboa hizo. Mimi nachezaga mpira hizo mzee.
I'm so sorry man.
Sikia Chuse, kuanzia leo umugeto ulale.
Huh?
Atafute geto lingine sio huko.
Oh my God.
Na nguo zangu nitazikuta mlangoni nitaziwekea.
Sasa mimi nitalala out man.
Hiyo utajua wewe.
Hivi ni kweli kuwa umeamua kunidanganya?
Eh?
Nahisi labda Kiswahili ukielewi, acha nitumie Kiingereza. You tell me you have good room like paradise. Show me.
Hili ni geto la
This room?
yeah, geto langu man.
Oh, I want to advise you something.
Oh my God.
Next time when you see me anywhere, don't call me your baby,
Oh my God.
sweetie, or honey.
What? Oh my God. Kiso umeharibika man, mtoto kaenda shule man. Hey baby.
Baby, nipe pole kwanza. Maana uko njiani kuna bonge la foleni. Kajua tena ukuta ushakasirika mwenyewe.
Sasa hizi.
Wewe niongezee kama hii alafu msikilize huyu.
Baby, uso mhudumu rafiki yangu anaitwa Tuti. Tuti, huyu ni shemeji yako.
Asi alikuwa amekuja na mtu hapa.
Baby, si unajua huku mbali jamani. Nikampitia shoga yangu maana nipate kampani.
Asikia kwambie, mfuko wangu unatosha kutumia mimi na wewe, sio huyu. Sawa? Wewe hivi kwa mfano huyu ningemuita guest ungekuja naye?
Sio hivyo shemeji.
Usijichekeshe nilivyokuuliza. Ungekuja naye? Basi tembea.
Chao. Tuonana baadaye basi.
Wasalimie.
Tuti. Njoo shoga yangu.
Hamna bwana.
Nitapanda bajaji. Chukua bwana kupanda bajaji.
Kwa unajifanya uko vizuri sio?
Sasa ndio nilizalisha kimbia rafiki yangu.
Umekuzalilisha nimemchana. Agiza.
Sasa sijui naagiza nini maana muda wenyewe tushaniishia.
Hauna budi eh? Basi angalia show.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo yani. Nikamtimua mimi.
Kwa umemtimua?
Eh.
Du.
Sasa alikuja na katoto fulani hivi kale keupe keupe hivi, kana nani nani hivi, kana shape shape hivi, katoto kwa Ziari.
Kwa Ziziali.
Eh, kuna mtoto mmoja hivi mrefu mrefu anakaa kule mitaa ile ya bondeni kwa Ziziali kule.
Ah, wewe simjui, si unajua yule ana mademu wengi.
Eh, ndo nikamchana mbele yake. Na nikamwambia hapa hamna kulala.
Ah ah.
Akasema mimi nitalala wapi? Nikamwambia utajua mwenyewe. Mimi nikatembea.
Mwanangu una roho mbaya. Mimi siwezi mwenzako, sina roho hiyo.
Yaani mimi na roho ya huruma, yaani kugombana na mtu hivi au nilumbane naye siwezi.
Ndio hivyo, mimi nimemchana, nimeshindwa, nimemchoka.
No. Aise. Makame.
Ah.
Kata mbili mimi na huyu.
Haya, ami change leo ngumu mno.
Du, kwa hiyo mwanangu saizi anapigwa na jua huko.
Nimempa changamoto.
Kapigwa moto.
Changamoto nimempa za kimaisha akapambane nazo huko.
Ami change hiyo.
Nimemshindwa mimi.
Ah, kumbe changamoto.
Ami.
Change.
Ya akhi.
Change.
Asa Makame, mambo gani ya kujaribia nayo rafiki yangu?
Sijakuelewa.
Asa unafikiri mimi nitakuibia ndugu yangu?
Mimi sijasema wewe mwizi ati.
Asa wewe unatakiwa mrudishe 3800. Asa mbona umenipa hii?
Ya akhi. Nikwambia leo change ngumu mno. Hapa kuzidi 200. 200 haina ukubwa, eh? 200 hata kwenye tundu ya kibubu haikwami. Wewe chukua nenda, pesa yangu na wewe wangu. Eh?
Mi wako kivipi hapo, mbona unanichanganya sijakuelewa?
Oya, Kega, Kega, Kega.
Wewe mteja wangu wa siku zote, eh?
Kega, hebu muelewe bwana.
Wewe tangu uko mwana mdogo ndogo, wewe wanunua hapa. Baba yako anunua hapa, mama yako anunua hapa. Wewe wangu ati. Wewe nenda tu, mimi niko radhi.
Unasikia Kega? Huyu jamaa huyu chenchi ndogo ndogo amekosa. Kwa maana hiyo yani tukiondoka hivi baadaye utamrejeshea hiyo hela yake. Ndio maana akakupa hivyo.
Hujamuelewa, mimi huyu nimemuelewa. Wewe nikwambie kitu Makame, michezo unataka kuniletea mimi sio.
Mimi siko huko.
Ndio nakwambia mimi usinifikirie hivyo, mchele wa Mombasa unapikwa bila mafuta.
La haula.
Umenielewa? Yaani mimi sio mtu wa spoti spoti tena sio mtu wa mchezo. Mimi ninavyokuambia, yaani mimi mtu mwingine kabisa, nirudishie change yangu kamili. Umenielewa?
Ami, mimi tangu nije njiu mimi sijawahi kuingia na maongoni na mtu.
Shika.
Leo mbona unaletea mkusi?
Sasa wewe unakuwaje unataka unilipie? Mimi nimekwambia unilipie.
Leta hiyo pesa, leta hiyo pesa yangu.
Shika lako.
Eh?
Oh, vipi kumbe chenji ana alafu ananiletea Tom and Jerry. Huyu vipi huyu? Ananichukuliaje mimi huyu? Si huyu hapo anaenda kuleta chenji.
Sasa mimi nasemaje? Sasa mimi nasemaje? Wewe nenda na hii pesa yote, alafu wewe utanitafuta mimi uniletee yangu. Ukipata change mwaka wote uniletee.
Hivi mwanangu unanionaje? Unanichukulia mimi mtu wa mchezo mchezo? Mimi sio mtu wa spoti spoti, mimi na roho mbaya. Tena na roho mbaya kama yani na nyongo, yani nakwambia roho mbaya kweli kweli kama mamba. Umenielewa? Yaani mimi nyongo yangu hailiki. Ninavyokuambia, yani kama unanichukulia hivyo mimi sio.
Mbona mtihani?
Alafu mimi na roho mbaya kweli kweli, tena roho mbaya mimi nishakwenda mpaka jela. Ninavyokuambia, tena nimekwenda jela kuangalia ndugu zangu. Wewe vipi wewe? Shika nirudishie nani nikija baadaye.
We shika tu ami.
Makame uje mimi nakwambia nitakuzingua kweli.
Basi bora yeshe, basi bora yeshe.
Ndio nakwambia baadaye nikija nikutafuta tumia nani yangu.
Haya, mimi sitaki ugomvi na wewe.
Wewe vipi wewe?
Haya.
Huyu ananichukuliaje huyu mwanangu? Anafikiria mimi mtu wa kupigwa urusi nini? Mimi sio mtu wa mchezo mchezo wewe. Huyu vipi huyu? Tondoke mwanangu. Alafu mwanangu jiangalie.
Makame baadaye bwana.
Ndio nakwambia mimi sio mtu wa kupigwa urusi. Nakukwambia kwa taarifa yako, nitakubomolea kigenge chako mimi. Huyu vipi huyu? Ananichukuliaje rafiki yangu yule? Aje.
You know what I'm saying? Huo una bang. Una bang, una bang, una bang. Cause mimi ni Chuse, Chuse Bill Gates, nice couple.
Mimi ni chao. Just a Bill Gates. Chao Bill Gates.
You know what I'm saying?
Baby, hii miondoko naiweza mwenyewe, mimi hata siwezi.
Hii ni ya kimeko yako. You know what I'm saying? Oh my God. Unapigana meleka man.
Nani huyu?
Ina maana unijui man? Hujawahi kuniona kwenye television? Huh? Kwenye deki, hata kwenye sabufa man. Wewe ni ras pekee ambaye bado upo analogi. You know what I'm saying?
Basi subiri kuonyeshe show. Wewe wacha kuonyeshe kabido yule iliyoibwa na marehemu Isa Kijoti.
Oh my God.
Lete simu.
Wewe ndio yule kanunua simu kampa demu alipoachana kampokonya man.
Jangeba, hii show haikuhusu. Nitakupa kompyuta lisio utajuta kwa nini umeruka ukuta. Sawa, tatoa mauzo haya.
I'm so sorry man.
Lete simu. Lete hiyo. Ile simu nimenunua mimi.
Oh my God.
Kuna mpenzi wangu humo.
Atakununulia Jangeba wako kituko.
Oh my God. Yaani umeniacha dakika 2 3G man. Ghafla nikajikuta nipo ndani ya msitu. Mia nodi we predator. So sina budi kukimbia baby.
Huna mauzo man.
Jose. Baby.
Huna mauzo.
1 2 1 2 1 2. Jab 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 jab. Close close. 1 2 1 2. Close close. 2.
Oh my God. Kweli nimeamini milima kwa milima ikutani, lakini binadamu tunabambana man. Heshima yako brother.
Sema shida yako.
Nilikuwa namuulizia mtoto mmoja hivi. Yaani jinsi alivyo, yaani nyuma ameumbika kama tausi man. Anaitwa Ray.
Kwa hiyo mwanangu, Swahilini kwenu umenzidi kete. Umemchukua demu wangu. Leo unakuja kumuulizia dada yangu, sio? Unanitafuta nini wewe?
Oh my God. Sijui kwa nini mshenga kanitanguliza wakati barua kabaki nao mwenyewe man.
Eti eh? Njoo.
Oh my God. Simu inaita man. Hello Van Damme. Your phone is back. What? Unataka turudie double impact nami nicheze kama bolo yanki? Siwezi kunyanyua pipa. Labda nyanyue pipi ya kijiti kwenye editing niwekee pipa. Ili msinishushe mauzo, sihitaji kameramani mwingine zaidi ya Fadhili Ngoma. Wewe si ni Van Damme? Mwambie Alex nakuja na director wangu Ninja. Sihitaji mnichoshe. Mikataba yangu nahitaji nitumie katika Bluetooth kabla sijazima data. Na sign. Na sign.
Una bahati wewe? Ha. Leo ungefly na show. Kachinje kuku. Chana naye.
Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari,